اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا.
هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، ولما أوجبه علينا غير جاحدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Watukufu wa Islam, taqabbal Allahu minni wa minkum. Mwenyezi Mungu tutakabalie saumu zetu, atakabalie sala zetu, atakabalie sadakati zetu, atakabalie qiyamul layl, salawati nyingine masnuna. Tujalie kumi hili la mwanzo litakapomalizika liwe shahidan lana la alaina yauma alqiyama. Atupe nguvu za kufanya ibada, atukinge na maadui na mahasidi, atujalie min alfaizin wala asitujalie min annadimin alkhasirina yauma alqiyama. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Watukufu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alipokuwa amekaa pamoja na mama yetu Sayyida Aisha bintu Abi Bakr, Aisha bintu Abi Bakr As-Siddiqatu bintu Siddiq, wamekaa kikao cha mume na mke, majlisu zawj amama zawja au majlisu zawja amama zawj. Kuna kikao cha mwalimu na mwanafunzi wake, majlisu almuaddab amama almuaddib. Vipi mwanafunzi anakaa mbele ya mwalimu wake? Naam, kama alivyokuja Jibril akakaa na Bwana Mtume Muhammad, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Kuna vikao mbalimbali, naam, na kuna vikao vya mke na mume. Unaweza kuiona ile body language wakati mume amekaa na mke wake. Hawakai tanafur, maana lazima wakae karibu, mili yao iwe nagusana, nyuso zao zinakuwa na furaha.
Na lugha zao zinatia bashasha na ni tamu, kila mmoja anakuwa interested kumsikiliza mwenzake. Very interesting unapoona mume na mke wanazungumza, hawakunji sura, hawakasiriki, wanafurahi. Yani na kuvutia ile picha ya kukuonyesha Sayyiduna Muhammad vipi alikuwa amekaa na mama yetu sisi Bibi Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq, ambaye tumesimuliwa katika vitabu vya historia na watoto wake. Yani Bibi Aisha hakuzaa taban, lakini alikuwa akiitwa Ummu Abdillah, hakuwahi kuzaa mtoto na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bibi Aisha, Bwana Mtume alipokufa yeye alikuwa na umri chini ya miaka 20. Kwa maana hiyo utaweza kuona alikuwa bado pia mdogo, kwa sababu Mtume alimuoa akiwa mdogo na Mtume alipokufa bado hajafikisha umri, hajapita miaka 20. Yeye na Bibi Fatima walikuwa kidogo ni marika, bali alikuwa mkubwa zaidi Bibi Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kufa Mtume, taban wake za Mtume hawaolewi, kwa sababu hakuna mtu anaweza kumwoa mamake. Naam, kwa sababu mke wa Mtume ni Ummul Mu'minin. Kwa hiyo aliishi umri mrefu sana mpaka akashuhudia khilafa za Abu Bakri, khilafa ya Umar, khilafa ya Uthman. Bibi Aisha alikuwa mkubwa, alikuwa na umri mpaka akashuhudia khilafa ya Sayyidina Ali. Ina maana katika ukhalifa huo wa Sayyidina Ali Bibi Aisha bado alikuwepo, wakati Sayyidina Abu Bakar miaka 10, miaka miwili afwan ya ukhalifa wake, miaka miwili na kidogo. Sayyidina Umar miaka 10 na zaidi, Sayyidina Uthman miaka 10 na zaidi, Sayyidina Ali naye zogo lile lote liloendelea pale na Bibi Aisha alikuwepo. Kwa hiyo umru madida, alieneza elimu aliyoipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watoto wake ni watoto wa ndugu zake, watoto wa Asma binti Abi Bakr, kama akina Abdullah ibn Zubair. Na Abdullah ibn Zubair ana manaqib, yeye baba yake, babu yake kwa mama, yani katika historia yeye ni sahaba, baba yake ni sahaba, mama yake ni sahaba, babu yake ni sahaba na kuendelea. Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, mama yake Asma binti Abi Bakr, babu yake Abu Quhafa. Huyo Abu Quhafa babake Abu Bakr Siddiq alikuwa sahaba pia. Kwa hiyo Abdullah ni sahaba, Zubair babake ni sahaba, Abu Bakar ambaye ni babu yake ni sahaba, na baba wa babu yake Abu Quhafa ni sahaba. Ni furaha iliyoje kwa mtu huyo mmoja. Ala kulli hal, nikisema mke na mume wanazungumza, unaweza kupiga picha ukaona ni kiasi gani. Kama sio hii tuloizungumza, ujue kuna mashakili, kuna matatizo kati ya mtu na mke wake. Lakini hadithi aliyokuwa akizungumza Bibi Aisha ni hadithi maarufu katika vitabu vya fiqhi, inatajwa katika vitabu vya hadithi, inatajwa, inaitwa hadithu Ummi Zar'i au hadithu Abi Zar'i. Hadithu Abi Zar'i. Bibi Aisha alimwambia Mtume Rasulullah, na hii inaitwa ni hadithi. Anasema walitokea wanawake kuhadithia sifa za waume zao waliowaoa, bali waliitana hasa wakasema, njoni leo tunataka tuzungumze mambo ya nyumbani na tuyaweke hadharani. Wakaitana tena wakaambizana, wakala viapo kwamba asifiche yeyote katika mambo ya kwake nyumbani. Kulikuwa kuna kazi kubwa, mambo yaliyofichikana kule yaletwa kuletwa hadharani yawe wazi. Kila mmoja akala kiapo kwamba hatoficha mambo ya nyumbani kwake, atasema wazi mumewe ni nani, alikuwaje, anaishi vipi, yeye na mumewe ndoa yao iko vipi. Sayyida Aisha anamsimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii inaonyesha unatakiwa umsikilize mkeo akikutolea hadithi, unatakiwa umpe nafasi na yeye ya kuzungumza.
Kwa sababu kuna baadhi yetu tunaona wanawake kama hawafai hata kusikilizwa, kwamba ana rai zake anataka kukupa, una crush, una punch, unazidengua tu, huyu ataniambia nini mimi, kazi yake kukoroga maharagwe tu. Hapana, mpe nafasi, msikilize, anaweza kukupa faida kubwa. Na hii inaonyesha wazi mafundisho ya Mtume kwetu sisi waume. Kwa hiyo tuwe na wakati wa kuwasikiliza wake zetu. Kama nataka kuhadithia, nataka kusema kitu, mpe nafasi, atajihisi confidence yake itakuwa kubwa kwako. Kwa hiyo Mtume swalla sallam kwa anazungumza na Bibi Aisha kuhusu hadithi hii, wao wanazungumza, wanaelezeana. Hawa wanawake walikuwa 11, wote kila mmoja anaweka hadharani mambo ya nyumbani kwake. Bila shaka tukihadithia wote 11 itakuwa tutachukua muda mrefu sana, lakini tuchukue wawili watatu, huenda tukapata faida katika hadithi hii ya Abu Zar. Msalieni Mtume kabla hatujazungumza, kwa sababu alhadithu tawil, hadithi ndefu, na ndani yake kuna mafunzo baina zaujain, kati ya mume na mke, na ndani yake inshallah tunaweza kupata mafunzo makubwa, kwa sababu katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume anasema arba'un min as-saada, mambo manne huwa ni saada kwa mtu, yani ni furaha kwa mtu. Mambo manne, ukiona mambo manne basi ni nguzo za furaha hizi, zihifadhi ili upate kutafuta furaha. Mambo manne ni katika furaha. La kwanza katika rasul qaima, listi ya mambo manne, nguzo za furaha, Mtume akasema azawjatu saliha, mke bora, na hivyo hivyo mume bora. Hizi ni furaha kwa mume, kwa mwanamke. Furaha yake katika nguzo zake ziko nne: azawjatu as-saliha au azawju as-salih. Nguzo ya pili anasema almaskanu alwasi, almaskanu alwasi, makazi mapana, nyumba kunjufu, hata iwe kibanda, ni nyumba ya matope, lakini ni kunjufu. Anaweza kuja mgeni ukamwambia mahala pako pa kulala hapa, watoto wako ukamwambia nyinyi mtalala hapa, ikawa inakutosheni kwa kadri ya haja zenu, nakupa saada. Unaonaje siku ukijaliwa kujenga kibanda chako ukakaa ndani yake, unaburudika kuliko kwenda kukodi, kwenda kukodisha au kwenda kutafuta sehemu ukawa unatoa pesa, mara hujalipa rent, hujalipa kodi, unapewa miezi 6, unaambiwa utatimuliwa. Lakini ukiwa na nyumba yako unatulia. Naam, kwa hiyo tumesema almaskan alwasi, nyumba iliyokuwa na nafasi. Namuomba Mwenyezi Mungu ampe kila alokuwa hana nyumba, ampe nyumba ya Rab, katika dunia apate nyumba na kesho akhira akapate nyumba ya kheri, pepo. Naam, naam, kwa sababu Mtume anasema ni maskan, ni vitu vyenye kuleta furaha katika moyo wa mtu. Jambo la tatu, almarkabu alhani. Almarkabu alhani, anasema usafiri mzuri, chombo kizuri kinachoweza kukuchukua kikakupeleka marikiti, kikakurudisha, ukaenda kondeni, ukarudi. Na hapa tukisema markabul hani, kila mmoja kile alichojaliwa. Alojaliwa helikopta ndo markabul hani, alojaliwa ndege markabul hani, alikuwa na gari markabul hani, alikuwa hata na punda markabul hani, alikuwa na Vespa na Honda, alikuwa hata na baskeli ni markabul hani. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, Allah anasema sisi ndo tulokugawieni maisha yenu. Waja'alna ba'dakum fawqa ba'd, tumewafanya wengine tumewazidishia kuliko wengine. Na hizo hekima anazijua mwenyewe Allah. Usitamani neema ya mwenzako imuondokee, muombee dua, lakini na wewe tamani upate kama ile. Na kama umekosa usilie, kwa sababu waasa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mara nyingine huenda ukachukia kitu, kumbe ndani yake kuna khair.
Mwenyezi Mungu ndo mpangaji na ndo anajua kheri yako wewe ni kukunyima hiki, kukupa hiki. Sema alhamdulillah kwa ulichonipa, alhamdulillah kwa ulichonikosesha. Vyote ni kheri, zote ni kheri. Mwenyezi Mungu ndo Razzaq. Naam. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ukizisoma hizi aya utapungua ghera, utapungua uchungu unaouona ukiona wengine wamepata zaidi yako, ukijua kwamba mgavi aliyegawa ni Mwenyezi Mungu. Tu'til mulka man tasha, hata kile cheo Mungu anamchagua, anampa anayemtaka. Naam, kuna watu tunakimbilia vyeo kila siku, lakini hatupati. Lakini Mungu anamtoa mtu from nowhere, anakuja yeye anakuwa na cheo kikubwa, mpaka unasema huyu Mungu, wengine wanamtukana Mungu. Basi we Mungu tunakuomba kila siku utupi, Mungu gani wewe? La haula wala quwata illa billah. Imani iko wapi hapo? Mungu anajua, na dua sio lazima uone matokeo yake hapo kwa hapo, kwa sababu nasema Mungu amesema ud'uni astajib lakum, namuomba namuomba tena na tena, mbona hanipi? Mungu ana hekima zake. Anasema kuna mambo mengine Mungu anakutizama, mja wangu, hili unaliomba lakini halila kheri na wewe, mimi sikupi, kwa sababu ningekupa utaumia, nakupa lilokuwa na kheri na wewe. Hadithi ya Mtume inasema idha kana alkhairu fi at-ta'jil ujjil, ikiwa kheri ya uliloliomba ni kuletewa haraka haraka, Allah atakupa haraka haraka na utaona umelipata. Wa in kana alkhairu fi at-ta'khir ukhir, na ikiwa kheri iko kucheleweshwa, unaomba sasa lakini upewi, utapata baada ya miaka 40, pia Mungu anakutizama. Sasa yeye ndo anajua zaidi, kwa sababu ni allamul ghuyub, anajua siri, si hatujui. Nyuma ya kishogo chako kuna nini, huoni. Mungu anaona, anakuchunga, anakulinda, anakupenda. Naam, amesema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falimadha nad'u wala yustajabu lana. La, usiseme hivi. Kwa nini tunaomba hatupi maombi yetu sote? Miaka mimi naomba jambo fulani, mbona hanipi? Hiyo sio adabu kwa kiumbe mbele ya Mola wake. Kwa Mungu anakupa. Na mara nyingine yadakhiruhu laka fil akhirah, Mungu anakuwekea akiba, anakukupa sasa hivi itakuwa, anakuwekea kesho siku ya Kiyama. Basi Mungu haurudishi mkono wa mwenye kuomba. Inna Allaha yastahi idha rafa'a al-abdu yadayhi ila samaa an yaruddahuma khaibatayn. Mungu anaona haya, anaona haya ukinyanyua mikono kuirudisha patupu. Hakuna anayerudishwa patupu, ni mambo tu Mungu anayapanga. Kwa hiyo ukizisoma aya ukijua kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, unayemtaka, sie tunayemtaka sisi, anayemtaka yeye. Hakusema tu'til mulka man tashaun, yu'til mulka man tashaun, anampa ufalme mnayemchagua nyinyi. Mara nyingine hamkumchagua nyinyi na anapewa ufalme. Naam, naam, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, na unamnyang'anya ufalme unayemtaka. Wa tu'izzu man tasha, na unamnyanyua unayemtaka. Wa tudhillu man tasha, unamdhalilisha unayemtaka. Biyadika alkhair, khairi zote ziko mikononi mwako, umezimiliki wewe ya Rabb. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe juu ya kila kitu ni muweza. Naam, kila kitu ni muweza. Ukhrijul hayya min almayit, unamtoa maiti kutoka kwa hai na unamtoa kutoka kwa hai alokuwa maiti. Ukhrijul hayya min almayit wa tukhrijul mayita min alhayy wa tarzuqu man tashau bighairi hisab, na unamruzuku umpendaye, unamruzuku unayemtaka bila ya hisabu. Naam, Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka bila ya hesabu, bila kupeleka application, bila kupeleka barua, bila kupeleka chochote. Hiyo ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalik, ukiomba, ukipewa, shukuru kwa ulichopewa. Na Mwenyezi Mungu akikunyima chombo hajakupa, ipo utafika wakati wako. Hajakupa nyumba, utafika wakati wako. Hajakupa mke bora, muombe Mungu akupe bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anafanya anavyopenda. Kwa ajili hiyo basi Allah subhanahu Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema arba'un, mambo manne, minas saada, ndiyo yanayopatisha furaha katika moyo wa mtu. Almar'atu saliha, mke bora, walmaskanu alwasi, na nyumba kunjufu, walmarkabu alhani, na chombo kizuri salih. Nguzo ya mwisho anasema waljaru salih, na jirani mzuri. Haya yote aliyosema Mtume ukiyafikiria unaona ni mambo ya majirani. Ukiwa na jirani mzuri, mimi nawajua watu wamehama mtaa kwa sababu ya jirani. Wallahi alazim, anahama mtaa kwa sababu ya jirani. Kwa nini? Ana mbughudhi, hana hata kizuri akitendacho kwa jirani yule. Akifungua domo jirani kama moto wa jahannam unafunguliwa, hakuna saada. Akimwona mtoto wake anamkunjia uso, anamtukana bila ya sababu, anayepita anamsengenya. Basi jirani akiwa mwema, basi ni saada kubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusiwa sana jirani katika Qur'an. Utasikia waljari dhil qurba, waljari dhil junub, waljari dhil qurba, jirani. Na Jibril alikuwa kila akija anamwambia Mtume jirani, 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 mpaka Mtume akasema katika hadithi, la zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu, hakuacha Jibril kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhani kwamba huyu jirani atanirithi, atakuwa katika listi ya waratha. Maana mtu akifa anarithiwa, mkewe anamrithi, na mke anapata robo ya mali kama hakuna mtoto, na anapata thumuni ya mali kama kulikuwa kuna watoto, na yeye vile vile anamrithi mkewe nusu ya mali kama hakuna mtoto, na anarithi robo ya mali kama watoto wapo. Na ndio hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyogawa mirathi katika Qur'anul Karim, japokuwa watu wanadhulumiana leo. Na mtu akifa alokuwa hana haki katika ile mali, yeye ndo atakuwa wa kwanza pale. Ametuna, anasema hapa fungeni milango yote, tieni kufuli kule, toa vitabu vya benki hapa. Kwa nini? Kwa sababu tu ana ukuruba na ukaribu na marehemu. Lakini wapo watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa haki zao. Walakum nisfu ma taraka, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma taraktum, mna nusu ya mali ya wake zenu walikuwa wamekufa kama hawana watoto. Wakiwa na watoto mchukue robo ya mali yao. Na vile vile walahunna ar-rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Mipango kila kitu, mke, mume, watoto, wazee, wazazi, Qur'ani kila mmoja imempa sahamu yake. Naam, kila mmoja amepewa chake cha kuchukua. Kwa hiyo asidhulumiwe mtu katika haki yake, na alokuwa hana fungu pale asiende, asije akafanya vitu kama hivyo kwenda kutafuta mali sio kwa ya kwake. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii hadithi ameizungumza, na sisi kama hatunayo tutafute sifa hizo: almar'atu saliha, almaskanu alwasi, almarkabu alhani, waljaru salih, jirani mzuri. Sayyida Aisha na Mtume wamekaa wanazungumza, anasema mwanamke wa kwanza akatoa sifa za mumewe, wenzake wanasikiliza. Alosema mume wangu mvivu sana, alosema mume wangu anapiga sana, alosema mume wangu bakhili sana. Maana kila mmoja aliyatoa hadharani mambo ya nyumbani, na hatusemi kwamba hizi ni tabia nzuri, maana siku za hivi sasa imekuwa mambo ya nyumbani wanawake wanayatoa nje.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema katika hadithi, akasema asharra nnasi manzilatan yauma alqiyama, watu watakaokuwa katika daraja ya chini kabisa katika moto wa Jahannam, au dhalili kabisa, watakaoteswa na Allah, watu shari waovu mno kuliko wote. Asharra, hii ni mubalagha. Asharra sio sharra nnas, asharra nnas yauma alqiyama arrajulu yufdi ila almar'a au almar'atu tufdi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra alakhar, ni mwanamme mwenye kumwingilia mke au mke mwenye kumwingilia mume, kisha kila mmoja anakwenda upande wake, mashariki wa mashariki, magharibi wa magharibi, anakwenda kueleza zile siri walizokuwa wakifanya jana. Unaweza kuona kundi la wanawake wamekaa, kila mmoja anahadithia, mume wangu ananigusa hivi, mume wangu ananiambia vile, mimi huwa navaa nguo hizi wakati usiku, mimi navaa hiki, mimi navaa kile. Inakuwa maelezo baada ya habari. Waliyadhu billahi min dhalik. Na wanaume vile vile, nao wanakaa wanahadithia mambo ya wake zao nyumbani. Mke wangu usiku anavaa hivi, akilala analala vile, akifanya anafanya hivi na hivi na vile, hadharani. Sasa wale wanawake wenzi wao ambao hawana waume pale wanaanza kufikiria, hey, na sisi tutabahatika lini? Na sisi itakuwaje? Na mara nyingine mtu anamsema mume wake kwa mwanamke alikuwa hana mume, matokeo yake yule mwanamke anamtafuta sasa, na vile vile na kinyume chake. Hizi ni tabia chafu ambazo Mtume anasema asharra nnasi manzilatan yauma alqiyama. Na Mtume alishabihisha akasema, mtu mwenye kutoa siri za nyumbani kwake, mathaluhu kamathali shaitanin yati shaitanan fi tariqi wannasu yandhurun, ni kama shetani anamwingilia shetani barabarani na watu wanaona, wanatizama. Shay'un ajib, shay'un gharib, balaa kubwa. Kwa hiyo hawa walikuwa wanahadithia habari za majumbani kwao. Mmoja akasema, msikilize huyu, msikilize, na kama kuna sifa hiyo katika mwili wako ni nzuri, iendeleze, kwa sababu wanawake wanapenda sifa hizo. Anasema zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Alikuwa akizungumza kishairi kisanii. Allah, walikuwa mafasaha hawa mpaka wanawake zao. Anasema zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Mume wangu akiingia asid ubadilika, fahid ubadilika akawa mpole kama vile fahad. Fahad ni katika aina ya wanyama hawa chui, aina yao fahad, kuna namir. Basi aina ya wanyama wale wanakuwa wapole. Sasa hii ni tashbih. Unajua lugha ya Kiarabu akitaka kukupa sifa ya mtu akikushabihishia kitu, basi inakuwa ni ufasaha zaidi. Ukisema mathalan sadiqi kalhirba, rafiki yangu ni kama kinyonga. Unaonaje unaposifiwa hivyo? Rafiki yangu ni kama kinyonga, ni fasaha zaidi kuliko kusema huyu ni kigeugeu. Lakini kusema rafiki yangu ni kama kinyonga, hali yake mara anakuwa kijani kibichi, mara anakuwa buluu, mara anakuwa mwekundu, mara anakuwa mweupe. Ndio Imam Shafi aliwahi kusema kama swini nafs wahmilha ala ma yazinuha falqawlu minka jamilu, swini nafsa wahmilha ala ma yazinuha falqawlu minka jamilu wala turiyanna nnasa illa tajammulan naba bika wa in jafaka khalilu